Umebakia mchanga, anapatikanwaje? Huu si uongo huu? Nyie mnaamini? Sasa na sisi tunajua maisha ndo haya tu. Kwa hiyo madamu uhai, tumia maisha bwana kwa raha zako, chako kisichokuwa chako unachukua tu, hujui jinsi unavyojizonga leo, kwa sababu unafurahi kwa kile ambacho roho yako inapenda. Sasa kwa sababu hujui, huwezi kuwa na tabia ya kuchuja, hili ndilo, hili silo, hili linafaa, hili halifai. Wewe unaangalia maslahi yako. Unasema ujanja kupata, kuwahi hakuna maana. Innahum kanu la yarjuna hisaba, innahum kanu la yatawaqauna alhisaba waljazaa, lam yakunu yatawaqauna alhisaba waljazaa, hawakuwa wakiamini kwamba mbele watakutana na hisabu ya kila walichokifanya, orodha ya matendo yao wataonyeshwa, waljazaa, na malipo ya kile walichotenda katika kizuri chao na kibaya chao. Kwa hiyo kile kizuri madam hakina faida zake za duniani hukidharau, akaona kibaya akakiachilia mbali. Kizuri cha akhera hapa duniani huonekana hakina maana, lakini kibaya cha akhera hapa duniani kina mvuto kwenye nafsi. Mtu huona maisha yenyewe ndo haya, akaishi nacho mpaka mauti akamkuta. Ili tatizo, mauti yakimkuta anatanabahi, lakini akitanabahi baada ya kukutwa na mauti hana nafasi tena ya kujirekebisha. Wala yu'minuna biliqai llahi, na muda wote walioishi duniani walikuwa hawaamini kuwa kuna siku watakutana na yule aliyewaumba akawaleta katika hii ardhi. Haamini, na kutokuamini ndo kulipompa yeye uhuru, furaha ya kufanya kila analoweza kufanya madam roho yake imeridhika. Fajazahumullahu bidhalika aljazaa aladil, ndiyo maana na sababu Allah na yeye huko atakwenda kuwalipa malipo kama hayo ya uadilifu, kama walivyomdharau na yeye atawalipa dharau. Ndo maana yake akasema jazaan wifaqa, nitawalipa malipo muwafaka na kile walichotenda duniani. Fajazahumullahu bidhalika, Allah atawalipa kwa kule kuwa na uzembe hapa duniani, aljazaa aladil, malipo ya uadilifu, anawalipa kama walivyokopesha. Wakadhabu biayatina kidhaba kanu la yarjuna hisaba, hawakuwa wakiamini kuwa kuna hisabu, hawakutarajia jambo hilo, wakawa huru kufanya walilolitaka kufanya. Wakadhabu biayatina kidhaba, na aya tuliwapelekea, hatukuwatelekeza kwamba hawajui. Waliambiwa hili silo, hili ndilo, faida yenu iko huku na huku ni hasara. Waliambiwa kila kitu, lakini kile kinachowaambia pia hawakukijali. Kadhabu, walikadhibisha, biayatina, aya zetu, kidhaba, upeo wa kuzikadhibisha. Haziangaliwi na mtu, haziangaliwi na mtu aya, na anayeziangalia hazifahamu, anatizama picha tu. Kwa hiyo hajui kilichoelekezwa humo, hajui kilichokatazwa, hajui kinachofaida, hajui kinacho hasara, hutupilia mbali kile kinachompa furaha ya moyo, japo cha dhambi hawezi kukikosa, hawezi kukiacha. Lakini kile chenye manufaa na yeye baadaye husema mimi sijayaona manufaa yake, akakadhibisha, akakikataa, akakipuuza. Hili ni kosa ambalo baadaye litamugharimu mtu. Wakadhabu biayatina kidhaba, yani wakanu yukadhibuna biayati llahi, walipokuwa wanaishi duniani walikuwa wanazikadhibisha aya za Allah, addallati ala albathi, zile zinazoashiria mkiondoka hapa kwa kifo kuna kufufuliwa huko. Na kufufuliwa sio tu kwamba mmefufuliwa yameisha, mutahesabiwa na kulipwa.
Aya hizi zote walizipuuzilia mbali, kwa hiyo hawakunufaika nazo. Kashughulika na dunia yake mpaka muda unaisha, anaondoka, dunia anaiacha, na yale ambayo kapoteza nguvu zake zote, mali yake yote kuyashughulikia, anayawacha hapa hapa. Anakokwenda hakuandaa chochote. Sasa ukienda na upuuzi upuuzi wako utalipwa upuuzi tu, hamna chengine. Dunia ni masaa machache tu ya kukaa hapa, lakini haya ndo mtaji wako wa kutayarishia uko utakakokwenda baada ya kuondoka hapa. Lakini mtu huwa hataki kuamini hivyo kwamba nikishaondoka hapa kuna mahala pengine naenda na kuna mambo yanahitajika, hataki kuamini hivyo. Kadhabu biayatina kidhaba, bimaana wakanu yukadhibuna biayati llahi, na duniani walikuwa wanazikadhibisha aya za Allah. Kukadhibisha ni kukataa, ukasema uongo, si kweli, tunadanganyana. Kwa hiyo aya zipo zimewaelekeza kwenye yenye manufaa nao, lakini ndo hawakuzitaka, hawakuziamini, wamezipinga. Kanu yukadhibuna biayati llahi, duniani walikuwa wanazikadhibisha aya za Allah, adallati ala alba'thi, zilizokuwa zinaashiria kwamba kuna kufufuliwa. Wa bil ayati alqur'aniyya, na pia walikuwa wanazikataa aya zote za Qur'ani, takdhiban shadida, upeo wa kuzikadhibisha. Yani anasema kwa uhakika 100% au zaidi ni upuuzi mtupu na uongo, sio kweli. Hakuna anayejali Qur'ani, hakuna anayeshtuka akiisikia inasomwa, na hakuna anayewajibika kwa amri zake na makatazo yake. Maisha yote mtu anayoishi anaenda kwa mazoea na kuangalia waliofanikiwa duniani wamepitaje. Haangalii waliofanikiwa akhera wamepitaje, anaangalia waliofanikiwa duniani wamepitaje, na yeye anaenda nao. Sawa, dunia inaweza ikakupa uso ikakukubali, lakini siku zako zinahesabika, zinapungua: 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94. Yani ikipita siku ndo moja imeondoka, mpaka ikifika zero, siku zero, wewe unaondoka. Sasa muda wote umeutumia kwa upuuzi, hapo unaondoka kule unakoenda umeandaa nini? Hujaandaa chochote. Umekadhibisha kwa 100% yale ambayo uliambiwa hapa ujitayarishe nayo. Kadhabu bil ayati alqur'aniyya takdhiban shadida, wamezikadhibisha aya za Qur'ani zinazowaelekeza kwenye mafanikio ukadhibishaji mbaya, wamezikadhibisha upeo wa kuzikadhibisha. Lakini wao walikuwa hawajui hapa duniani nini, hawajui. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, hakuna jambo mwanadamu anafanya likawa limepotea bure, halijulikani au litadharauliwa. Kila anachofanya mtu kinadhibitiwa kwa maandishi. Kwa hiyo kila siku moja yenye saa 24 ikimalizika, kuna orodha ya mambo yako yote ya kutwa, makubwa madogo, ya upuuzi na ya kweli, yameandikwa: ulichosema, ulichofanya, ulichochangia, ulichoshiriki, ulichofanyaje, kila kitu unachofanya ahsainahu kitaba, tumekidhibiti kwa maandishi. Sasa hayo maandishi yaliyorekodiwa hapo ndio yatakuja kupigwa thamani, ni matendo yako uliofanya duniani, yanakuja kuangaliwa mazuri yako kiasi gani, mabaya kiasi gani, na halafu yanapigwa thamani yake, unalipwa mwenyewe na hutolikana hata moja, yote utakuwa unayakumbuka, ni yako, utayakumbuka vile ulivyokuwa unayafanya. Wa kullu ma faaluhu, mambo yote ambayo watu duniani wanafanya, min jaraima, katika makosa, wa atham, na madhambi, dabatnahu fi kitabin, tumeyadhibiti kwa maandishi kwenye kitabu, linujazihim alaihi, ili tuje tuwalipe.
Kwa sababu watu wema watazungumzwa baadaye. Hawa ni wabaya, kila walilolifanya katika mabaya dhabatnahu, tumelidhibiti, fi kitabin, katika kitabu, linujazihim alaihi, ili tuje tuwalipe kila walilolifanya. Hapa kaiba, hapa kaua, hapa kachangia kudhulumu mtu, hapa kafanya hivi, hapa kashiriki, hapa hivi. Mambo yako yote yanaandikwa na siku ya malipo utakuja kulipwa hayo. Ndo amali zako hizo. Na baada ya kulipwa, ukishakaa mahala unapostahili, utaambiwa fadhuku, nyinyi mahala penu pa kuishi ni hapa, onjeni kile ambacho mlidharau mkapuuza mkasema si kweli. Moto ndo huo. Afasihrun hadha am antum la tubsirun. Je, leo mnasemaje? Hapa mmefanyiwa kiini macho, huu sio moto kweli? Mnauona kama ni filamu? Am antum la tubsirun, au nyie hamuoni kama huu ni moto? Sasa mukiamini musiamini, leo islauha, ingieni humu. Na tena mkeshaingia humu, fasbiru au la tasbiru, komaeni kiume au mshindwe kuvumilia. Fasbiru maana yake muvumilie, msilie, mjikaze kiume, sema haunibabaishi huu moto, we kaa tu hivyo hivyo, kaza. Au la tasbiru, au msisubiri, mshindwe kuvumilia, pigeni kelele sana na mlie. Yani ukisema unyamaze kimya au ukisema upige kelele, it's the same, sawaun alaikum. Kupiga kelele na kunyamaza kimya kwenu nyinyi humu ni sawa sawa, muradi mmeshaingia mlipohukumiwa basi. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo mnalipwa kwa mujibu wa yale ambayo duniani mlikuwa mnayafanya. Fadhuku, onjeni kile mlichojiandalia. Falan nazidakum illa adhaba, hapa hatutowazidishia chochote isipokuwa adhabu ndio itakuwa inazidi. Fadhuku ya maashara alkuffari, onjeni enyi makafiri, enyi mliokufuru. Falan nazidakum ala istighathatikum, mutaomba sana uokozi, msamaha, lakini hatukuzidishiini chochote pamoja na kuomba kwenu msaada. Maana watu watalalamika sana, watasema rabbana absarna wa sami'na au sami'na wa absarna, Mola wetu tushasikia sasa hivi yote yale uliyotuambia tushayasikia na tushayaona kwa macho yetu. Farji'na na'mal salihan inna muqinun, turejeshe tena kule kwa hala kwa mtihani, tutafanya mema. Sasa hivi tuna yakini. Kwenye Suratu Sajda hii watasema maneno mazuri watu motoni, watakiri makosa, wataomba radhi, lakini kule si kwa hala kwa mambo hayo. Mambo hayo uliambiwa ufanye hapa, ukishakosea tubu basi, omba msamaha, jirekebishe. Nasaha zote hapa zinaisha, huelewi. Mauti yakikukuta vibaya, we ndo mbaya uko tena mbele, hakuna kuomba msamaha ukasikilizwa. Kama unatumia ujana wako, pesa zako, afya yako, we tumia tu, lakini unachokifanya ni amali yako kinahifadhiwa, na huko utakwenda kukuta malipo yake. Kwa hiyo utaomba msaada, utaomba msamaha, na jawabu utakayopewa ndo hii, fadhuku, komaeni tu, onjeni hicho mlichojitayarishia. Falan nazidakum ala istighathatikum, pamoja na kuomba kwenu msaada wa uokozi muokolewe, hatutozidisha chochote kwenu illa adhaban fauqa adhabikum, isipokuwa siku zote tutakuwa tunazidisha adhabu juu ya hiyo adhabu ambayo mmeshawahi kuipata. Adhabu itakuwa inazidi, maana lengo wewe uishi kwenye adhabu, utowekwa kila siku mpaka kitu ukakizoea. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, laisa fil qur'ani ala ahli nnari ayatan Kwenye Qur'ani hamna aya ambayo inawahusu au inawagusa watu wa motoni, hiya ashaddu min hadhihi alaya, iliyokuwa kali kwao kuliko aya hii. Allah atuhifadhi, atuokoe.